Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo, na leo ninayo taarifa kutoka ndani ya Young Africans kupitia kwa rais wake Bwana Engineer Hersi, ambaye kwa hivi sasa amekuwa akiimbwa sana, amekuwa akizungumzwa sana, amekuwa kama mfano wa uongozi bora katika bara la Afrika kwa vilabu mbalimbali kuweza kumwangalia. Hii ni kutokana na mafanikio ambayo ameafikia kwa msimu uliopita kwenye michuano ya kimataifa, hasa kwenye kombe la shirikisho baada ya kufika fainali. Sasa kwa hivi sasa Engineer Hersi amekuja na kusema kwamba bado plani ya Young Africans ni kuendelea kuandika rekodi kubwa ambazo bara la Afrika litaweza kuzisoma kama sio kujivunia kabisa, na hii ni kupitia mipango na mikakati ambayo amekwisha kuipanga tayari kuelekea msimu ujao wa kimashindano, ambapo kama uongozi umeshaweka mikakati tayari kwamba ni kitu gani ambacho wanakihitaji na ni sehemu gani ambao wanataka kufika kama uongozi, na kazi yao ni kupeleka vision ya kwao kwa benchi la ufundi, na wao ndio wanakuwa wanafanyia kazi malengo na madhumuni ya klabu. Na amesema wazi kwamba hivi sasa Young Africans wanahakikisha wanafanya usajili ambao utakuwa ni bora zaidi kwa kuongeza wachezaji, kuziba mapengo ambayo wanaona kwamba msimu uliopita yalikuwa yanawatesa sana katika pitch, na hivi sasa ni kuhakikisha kwamba yanakuwa yanahazibwa, lakini vile vile kuwalinda wachezaji ambao waliwasaidia kwa msimu uliopita kwa kuonesha viwango vizuri zaidi. Kwa hiyo hata huu msimu ni vema kama watawabakiza, na naamini kwamba watawabakiza. Najua wazi kwamba dirisha la usajili bado siku nyingi, kwa sababu hata kama ni wiki moja bado watu wanaweza kumuondosha mchezaji ambaye anaweza kawa ni tegemeo. Kwa wale wachezaji ambao ni tegemeo zaidi ndani ya Young Africans lazima waweze kulindwa ili kuhakikisha kwamba malengo yao yanakuwa yanatimia. Na nikwambie tu kwamba kwa hivi sasa tayari Young Africans wamekwisha kuanza mikakati ya msimu ijayo kwa kuweza kusajili mchezaji wa kwanza Dickson Kibabage akitokea Singida Fountain Gate FC, lakini vile vile kutambulisha jezi ambazo zinakuja kutumika kwa maana ya msimu unaokuja, jezi za ugenini na nyumbani, hali kadhalika kwa upande wa mazoezi. Na kinachofuata pia mara baada ya usajili ni kuweka kambi na baadaye kufanya siku ya mwananchi, na msimu wa ligi kufunguka utakuwa umekaribia zaidi, na hapo ndipo tutaanza kuona sajili ambazo wamezifanya kama zitakuwa zinaleta matunda ama la. Endelea kuifuatilia Umela Media kwa sababu hapa ndio utapata ripoti zote za muhimu mtazamaji.